Hao wasichana wa Kenya hao wakora.
Ah!
Hawa ni wakora bwana.
Nani ni yako mgani huyu ama ni ya kinyi mgani huyu alikuvunja roho Kimbikimbi?
Bwana,
Mbona uliendaje kwa mzungu kaacha wasichana vile? Wasichana wa Jaluo ni wasichana mwa.
Sijasema wasichana wa Jaluo sio nywa.
Eh.
Sijasema mahali.
Eh.
Sababu hata ukiangalia population ya Kenya, wasichana warembo wenye wako na qualities kama ya Eve mwenye ako kwa Biblia ni wasichana wa Jaluo.
Eh. Eh. Ah.
Unaona? So hapo sijaongea mbaya.
Eh. Haujaongea mbaya. Lakini ni wakora wa gani hawa?
Wasichana wote wa Kenya, kabila zote, so long as ni Mkenya, ni warembo wote na wako na qualities zote.
Mm. Eh. Shida ni gani?
Shida, mimi mapenzi imewahi fanya roho yangu imekulwa kulwa na wakora mpaka kabaki kadogo.
Eh.
Sasa
Hapo ndio ukapelekea mzungu.
sitaki hiyo sehemu ndogo imebaki ikulwe tena.
Eh.
Ndio maana nikasema wacha nijaribu hybrid.
Eh.
Unajua mzungu ni mtu kama nyumba iko na joto unamsika, unamuweka ndani ya AC. Anakulwa na baridi alafu unamtoa.
Eh.
Chukua Mjaluo ama chukua Mkamba ama weka ndani ya AC, atabomoa AC.
Kwa hivyo wewe uko in love sasa, huyu mzungu mko sawa? Sababu si nimesikia una bibi wawili. Mimi nimesikia rumors uko na bibi wawili.
Kuna msichana nilikuwa na pursue sana, lakini aliniata.
Ndani. Ndani.
Charlene Ruto.
Ah!
Aliniata.
Ah! Ah!
Wakati, si ndio? You must aim higher. Hata kama ni ndoto.
Ndani, ndani. Eh.
Ota kitu kubwa.
Eh.
Mimi nimetoka ghetto, niote msichana wa ghetto. Kwani mimi ni maskini? Nataka kukufa na umaskini? Ndugu yangu, ukitaka kuishi maisha mzuri, usihisi kama unameza diabetes, usihisi kama unakula dawa ya high blood pressure, usihisi kama unapimwa pimwa macho kama inaweza ona hapa.
Eh. Mm. Mm.
Tafadhali, mtu mwenye anakuliko.
Kwa hivyo uli aim Charlene ukaangukia mzungu.
Hata sasa Charlene kinini?
Eh.
Ni nini tu? Uko shida gani?
Mimi sitafungwa mimi kwa hii kitu ya.
Haya mama, Haufungwi.
Hujawahi mfikia?
Hauwezi fungwa sababu
Sasa wewe ulikuwa wapi Daddy Owen akimfikia?
kila chura kuna bahati siku yake. Siku yake ndio imefika,
We itaisha.
lakini kama Mungu anaweza kuharibu hiyo, anipe, nitashukuru, si ati namuonea.
Kwa hivyo utabalance mzungu na Charlene.
Unajua kitu ya kwanza, let me tell you this.
Oh, Charlene akikubalisha unaacha mzungu. Eh.
Unajua niliona Charlene kwa nini?
Eh.
Charlene ni kama star.
Eh, ni nyota.
Unaona? Charlene ni nyota.
Eh.
Charlene kwa designing ya kuvaa, hakuna msichana wa Kenya anamshinda.
Mm.
Kuna Lupita Nyong'o ndiye anaweza pigana naye, na kuna msichana mwingine anaitwa Sofia. Watu watatu.
Peke yake sofa.
Sofia,
Eh.
Lupita Nyong'o na Charlene.
Eh. Peke yake.
Design ya kuvaa.
Si demu wa Facebook.
Demu wa Facebook ni kienyeji baba.
Eh.
Demu wa Facebook ni mtu hata ukiambia tuende hivi anaenda nyuma.
Anaenda nyuma.
Demu wa Facebook mko ne
Mimi nilisikia mna date. Nimesikia huyo ndio ex wako demu wa Facebook.
baba bwana, wacha kuniharibia. Kuna maybe watu wenye wananimezea hapa.
Imagine wewe unaweka demu wa Facebook na Charlene na sofa ya.
Wacha nikwambie, Charlene ni mrembo.
Niambie. Mm. Yes.
Charlene akona tuseme tu beauty complexion.
Mhm. Demu wa Facebook shida ni nini?
Demu wa Facebook tukiongea baba, hii ni TV kubwa, lakini nikisema ukweli, demu wa Facebook ni msichana Mungu alimuumba vizuri, lakini ukimwangalia kwa haraka unaweza muona ni mrembo.
Sema tu amelala, I watch.
Lakini ukipitisha macho hivi unaona ako mrembo sana. Ukirudia ya pili ongong ongong.
Ah. Ah.
Haya, sasa unaona demu ya Facebook asiniharibie mbele yangu.
Eh. Eh.
Mbele yangu nikiangalia juu hivi naona neema ya Mungu.
Amen.
Katikati yangu na umaskini utajiri 1 inch.
Mm. Kidogo tu imebaki.
Aidha nichukue mzungu ama nibaki na Charlene.
Eh.
Ndio maana naambianga President William Ruto, tafadhali Charlene apewe akuwe ambassador wa vijana Kenya nzima.
Mm. Basi.
Akuwe akishapata hiyo kiti, Daddy Owen atajitoa juu, gharama itakuwa juu.
Mm.
Mimi ndio nitajiwezea.
Sasa Kimbikimbi, kabla nikuachilie.
Yeah.
Sasa wewe unapanga uingie siasa ama ni nini? Unataka kusimama MCA mahali ama kwa sababu umepigana?